Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni vita kati ya mtangazaji pamoja na
Ni hatari. MWIJAKU. MWIJAKU mbishi. Watu wa Kigoma by nature ni wabishi, by nature wanahesabiwa ni wa Tanzania nzima. Kigoma ndo wabishi wa kwanza, nafuatia watu wa Iringa. Kwa Tanzania hao ndo wabishi, natakiwa wakutane kwenye kilinge waanze kubishana.
MWIJAKU anasema ni hapana kubwa, ni hapana kubwa.
Sawa sawa.
Watu wanaosema HARMONIZE mafanikio yake yamechangiwa na Diamond Platnumz.
Hapana, anakataa kabisa. Yaani anakataa.
Anasema Mungu ndo aliyefanya HARMONIZE akafanikiwa.
Mungu pekee ndio aliyemfanya akafanikiwa na sio Diamond.
Mtangazaji anamwambia sasa, alipotoka Chitoholi, mtu wa kwanza kukutana naye mjini alikuwa ni nani? Mtu wa kwanza HARMONIZE amefika kutoka Chitoholi. Kitu ambacho alianza kukifanya ni kuuza urembo. Watu wakaanza kumjua HARMONIZE kama Chinga.
Chinga.
Walikuwa wanapita wanamkuta barabarani anauza urembo.
Anauliza, je, umemfahamia wapi?
Mimi nilimfanyia kupitia urembo.
Nilikuwa na harakati za chuo nini?
Nilikuwa na harakati zangu za shule nikipita namkuta Rajabu anauza urembo.
Kwamba HARMONIZE ni je
Baada ya pale akaanza kufanikiwa kimziki taratibu kupitia Mungu na sio Diamond.
Lakini kwamba anaweza kwamba kwa hiyo HARMONIZE kama basi Mungu akamkutanisha na nani? Yeye anataka ajibu na Diamond. Mungu kutoka kumuongoza. Yaani yeye anakataa kabisa kama vile Diamond hajachangia kwa chochote kwenye mafanikio ya muziki wa msanii HARMONIZE.
Hajachangia.
Ni dhambi kubwa kuongea uongo. Huo uongo ongea na uongo wenzio. Ukiona mimi sitaki uongo.
Okay, listen. Ngoja nimalize. Kuwa msikilizaji.
Aliyechangia mafanikio ya HARMONIZE ni Mungu.
Okay, kuwa msikilizaji, kuwa msikilizaji.
MWIJAKU huyo aliyefanikiwa
Anakataa. Aliyemsababisha HARMONIZE akafanikiwa ni Mungu.
anasemaje?
Kuja kuongea uongo mbele ya Mungu.
Mafanikio yake ameyapata kupitia nani?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kupitia nani?
Mungu ndo amefanya yeye mafanikiwe.
Okay, Mungu akamkutanisha na nani?
Wakati anatoka kwao kule. Mungu amemleta duniani, kamtoa Chitoholi huko, kapanda basi kaja mjini.
Step yake ya kwanza kumfahamu HARMONIZE ulimfahamu kupitia lebo.
Mbagala alivyoshuka pale kwenye basi ndo watu tulimjua HARMONIZE.
Wewe ulimjua HARMONIZE?
Kwa maana yake,
Yaani ni ubishi mkubwa.
Kwa hiyo MWIJAKU yani hataki kumkubali sana Diamond amehusika kwenye mafanikio ya Mwamba. Kwa sababu hata jana pia anaweza kuwasogezea taarifa hii HARMONIZE, MWIJAKU anaenda kuandika kule kwenye page yake ya Instagram kwamba naomba ieleweke, HARMONIZE hakutolewa na Diamond Platnumz, ila tu walifanya collab moja.
Hamna kabisa.
Yaani walishirikiana kufanya ngoma moja. Akawa yani manake wote walikuwa ni wasanii wakubwa, Diamond akafanya collab naye mshikaji. Lakini anamwambia vipi kuhusiana na Aiyola? Nasema kwamba Aiyola ile siko ni ngoma ambayo ameshatoka toka zamani, akawa ameshaitunga. Watu wanasema jamani, mbona mko hivi jamani, eh?
Huyu hapa anasema kwamba jamani, sio bure, MWIJAKU HARMONIZE atakuwa ni bwana wake.
Maana anatetea mpaka sio poa. Anamkataa kabisa Mwamba, yani haja. Lakini HARMONIZE mwenyewe naamini kabisa hata kama ataandika documentary yake atakuwa anasimulia safari yake ya muziki, lazima atakuwa anaelezea alivyokutana na bosi Diamond, alivyokutana naye akamshika mkono akafanya nini mpaka kufikia hapo, mwisho wa siku amefikia level fulani, akamjitoa Wasafi, akaenda kuanzisha record label yake. Hiyo ni historia yake katika maisha, kama alinishika mkono. Lakini wale wapambe wanakataa, wale wapambe ambao wakina DC wakina MWIJAKU wanakataa kama Diamond hajahusika katika mafanikio ya Mwamba.
Lakini ukweli anaojua ni HARMONIZE.
HARMONIZE mwenyewe labda tu kama naye mwenyewe haja apinge tu, yani kwamba unajua zile, lakini lazima unajua ni kitu ambacho watu wengi hata kama MWIJAKU atapinga, tulio wengi mimi namfahamu HARMONIZE kupitia Diamond Platnumz, na nakumbuka kwa mwaka 2015 nikasikia mtu anaimba wimbo ana melody kama ya Mondi. Nikasema, mbona mshikaji kama vile nani huyu? Mbona mshikaji huyu sasa?
Watu wakaanza hadi kukataa kwamba Diamond yuko ndani humu jamani.
Kusema kwamba Diamond, Diamond, lakini mwisho siku nikawa nasikia kwenye vyombo vya habari, kwenye kiredio fulani, nilikuwa na kiredio fulani cha kishikaji, akasema kwamba ni msanii kutoka WCB amesainiwa na Diamond. Akasema okay, kwa lakini mbona mshikaji kapita hivyo? Kwa watu wengi mimi ni miongoni nimeweza kumjua HARMONIZE kupitia Simba. Lakini MWIJAKU ambaye ni msemaji anapinga hicho kitu kwamba Mungu ndio kafanya. Sawa, Mungu ndio kila kitu, Mungu ndio huwa anamwandikia riziki mtu kwamba utafika, utapita hapa na ukishatoka hapo tenda huku, ukitoka huku tenda hivyo. Kwa Mungu ndo ameandika maisha ya mtu, yani yeye kitabu kizima cha mwanadamu anakuwa anakifahamu. Kwa hiyo lakini sasa kuna watu ambao wanakuwa wanakushika mkono kwamba ulipita hapa ukatoka, nilikaa hapa, nikaenda hapa, nikaenda hapa, nikafika mpaka nikafikia sehemu hii, nikawa nimeondoka zangu nikafika sehemu. Unajua zile. Kwa hiyo ila MWIJAKU hataki kukubali hata kidogo.
Huyu hapa anasema kwamba ndo wanampa kichwa HARMONIZE mpaka na wadharau waliomtoa.
Kwa mwisho wa siku anaanza kuwachukulia poa sana. Kwa hatari sana.
Tali mno hapa akiungana na Chibaba na Chibaba za kabisha akasema kwamba ya hajatoa na HARMONIZE.
Huyu hapa anasema kwamba ni kweli kabisa ni Mungu, ila Mungu anakupa riziki kupitia mtu.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba Mungu bwana, hacheni hizo, hata Diamond mwenyewe aliyemtoa ni Mungu. Sasa kwamba Hamo hajawahi kumdharau, lakini ni sisi mashabiki tu ndo tunadharau.
Tunachukuliana poa sana yani kwamba da kweli mwanangu, yani wewe ungejulikana kweli pasipo mtu fulani. Pasipo mtu fulani ungejulikana ungekuwa wapi leo? Kwa hiyo maana yake lazima mwamba, mimi naamini kabisa aweza akawa na moyo wa kusema kubisha kabisa kusema kwamba hapana, sio Mondi.
Huyu hapa sasa kwamba mnamuona vibaya HARMONIZE, ila hajawahi kumdharau Diamond. Sisi mashabiki ndo tunatengeneza hizi drama. Kwa sababu kwamba hakuna mtu amesema Mondi ni Mungu, lakini kama mtu amekusaidia unatakiwa kumshukuru, sio kukejeli kwa sababu umefanikiwa.
Okay.
Kwa sababu kwamba hii unamwambia Diamond au HARMONIZE, mbona kama Diamond inamhusu? Maana hajamuuliza kwamba bana hajamalizana na mzee wake, ila HARMONIZE hajawahi kumdharau Diamond. Ni kumsingizia tu. Hapa sasa kwamba waliokutoa wasiotaka kukuona unaendelea bila kuwa chini yao, kwamba waliokutoa wasiotaka kukuona ukiendelea bila kuwa chini yao, kaa wa nini sasa? Waheshimu. Anytime mtu anajifanya wa msaada kwako, ila kwa roho mbaya hataki ufanikiwe, basi si wa msaada tena, jitoe kwenye hiyo jela.
Okay.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba ila huyu chawa jamani anakera sana, na alivyojazia sasa hayo mashavu kama anapuliza maputo. Huyu hapa anasema kwamba naweza sema kwa walio Dar es Salaam huwa mna uvumilivu gani mkikutana na hili jitu na msilibonde. Anasema kwamba ila ipo siku nitakuja Dar.
Kwa maana yake anakuwa anachukia sana kuona MWIJAKU anapinga anaongea hivi wakati ukweli anaujua. Kwa anatamani kuja kufanyia kitu kibaya.
Sasa kwamba vigumu ukweli kugeuzwa kuwa uongo. Anasema tunamjua Konde Boy kama kijana aliyepambana kufika hapo alipo, lakini kwa kushikwa mkono na kijana mwenzie, jambo jema ambaye ni Diamond Platnumz. Diamond ni babu wa HARMONIZE kwenye mziki. Konde Gang wote ni nyasi zilizoota pembeni mwa mti mkubwa unaoitwa Nasibu Abdul Diamond Platnumz. Nyasi hizo zinapata rutuba kwenye tawi liitwalo Rajabu HARMONIZE Konde Boy Mjeshi, ambalo lina mvua kwamba ambalo linachamvua kutoka linachavua kuchavua manake kuchanua eti.
Chanua yani.
Anasema kutoka kwenye mti mkubwa wenye rutuba na ardhi nzuri ya upambanaji na kujituma.
Kaelezea naye kile anachokiona kwamba HARMONIZE sawa kajituma, lakini amejituma kufikia juhudi zake zimemfanya afikie pale, lakini kupitia mikono ya mtu fulani. Kwa hiyo mnaosema si ni aje mnazingua.